Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Okay, straight up tukitokea maeneo ya King D Hotel ambapo ilifanyika press conference ya producer aliyekuwa producer wa Harmonize Konde Jeshi, mnamuita kama hivyo, lakini zile ngoma zote ambazo mlikuwa mkizisikia, kuna pale ulikuwa ukisikia jina fulani it's Bonga, the brother ambaye niko naye hapa pembeni ndio alikuwa producer wake, lakini leo ametambulishwa official kama msanii kwenye management mpya kabisa. Sasa sijajua tatizo ni nini, sababu ni nini, kwa nini sasa ametoka kwenye producer kule ameona kwenye mziki ndo fresh kuimba eh? Au unamuonea donge Harmonize. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzee.
Kama kaa.
Safi.
Haya, tuongee sasa na Watanzania. Tuanze kabisa kwenye management ambao umetuletea leo siku ya leo ambayo inaitwa jina la Lycos Empire. Tuanzie hapo. Hii management ni mpya, kwa nini wameona kitu kwako wewe na kuna sababu gani iliyofanya utoke kwenye producer uje kwenye muziki?
Ya, kuimba ni plan ambazo nilikuwa nazo toka na kwa sababu nilianza kuimba kabla ya kuwa producer. Kwa hiyo ilikuwa ni plan ambazo niko nazo siku zote, na kipindi chote nilikuwa nafanya production na pia nilikuwa naimba nyimbo zangu naziweka tu kama okay, akiba ipo siku itafika. Nadhani 2020 ni mwaka ambao kama kuna mtu alifuatilia Instagram yangu kusema nishafuta, niliandika kwamba 2020 ni mwaka ambao nahitaji kufanya vitu tofauti, nibadilishe, nibadilike, nifanye vitu tofauti na watu wanione mwingine tena, sababu kama watu waliamua kunisupport katika production na mimi hata kwenye muziki wanaweza kunisupport vile, sababu nafanya kitu kizuri, nafanya muziki mzuri na watu watapenda.
Kwa nini Lycos Empire wameamua kwanza na wewe?
Kutokana wameshawishika na muziki wangu na wameona okay, jana naweza, tunaweza tukawekeza na tukarudisha, na pia wameamini uwezo wangu zaidi pia kupitia muziki wangu.
Sio kwa sababu wamekuona wewe ni producer msanii mkubwa Tanzania sasa hivi au East Africa, ndio maana umeona kama kimteremko. Kwa jina hujachukua msanii ambaye hajulikani kabisa, hana impact yoyote, wameona kama kitu mseleleko kufanya kazi na wewe au?
Amna, kwanza ukifuatilia Lycos vizuri from the beginning Bonga yupo. Kwa hiyo sidhani kama kuna mteremko wa staili hiyo.
Lakini umesema kampuni ni mpya
Kampuni ni mpya na ndio imeanza na mimi.
na ndio imeanza na wewe.
Kwa hiyo kuna mengi mazuri yanakuja kupitia Bonga, kupitia kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo nadhani tusubirie vitu vingi.
Bonga, sio kwa sababu labda Harmonize pesa haitoki fresh, haiji nyingi, labda mkataba unakuzuia kufanya na wasanii wengine ambapo unashindwa ku make your own money, labda ndio umeamua kuwa msanii ili upate shows na vitu kama hivyo mzee.
Ni moja movement, lakini siwezi kuzungumza sana hilo swala sana, si unajua? Yeah.
Umefanya collab na kina Eddy Kenzo mzee. I mean umewapigia magoma wale watu.
Yeah, nifanya nao na naendelea kufanya nao bado.
Okay, wewe unaweza kutajia fasa fasa wasanii gani mbele ambao wanakuchekigi sana kutaka kufanya joint na wewe ngoma kali labda?
Wasanii wengi sana nje ambao wanacheka wanataka kufanya kazi na mimi wengi.
Kama nani wawili hivi unaweza kutajia?
Mimi nadhani zikija kazi ndio utasikia, sababu mimi huwa ni mtu ambaye kwanza sipendi kupublish vitu vyangu vyote katika mitandao au katika media kama hivi.
Alafu nimesikia mshikaji ni mpole sana. Ya, hii kitu haikusumbui wewe, labda uone haitokuja kukupa tabu yote katika industry ya muziki na msanii inabidi uwe so yani ile ukiwa mpole sana Bonga tunapokuja ujue uko kwa Harmonize, lakini kuna watu wengine walikuwa wanasikia tu jina lakini Bonga alikuwa hawamjui mzee.
Yeah.
Umejipangaje nayo?
Nimejipanga bro, kwa sababu kama Mungu aliniumbia sanaa, lazima nifuate sanaa ninavyotaka. Lakini tena nitajitengeneza Bonga mimi kwamba niwe tofauti kabisa na wasanii wengine, lakini nitafanya vitu vyangu ambavyo watu watapenda na wataendelea kusupport kila siku.
Haukuona labda uvute muda the way Harmonize anazidi kukua kila siku, labda ukaona ungevuta muda ungezidi kukua naye kama maproducer baadhi wengine ambao tunaona maproducer kina Wizkid, wakina Davido, yani wanakuwa nao watu, labda ukuona hiyo nafasi ukaona bora uanze kufuata njia zako wewe mwenyewe.
Ni hatua tu ambayo nimeamua kupiga kwa sababu anapokuwa yeye na nakuwa mimi, na mimi hata nikiwa mtaani pia nikiwa nafanya kazi zangu nyingine, nikiwa napata support pia nitakuwa vile vile. Kwa nini nisitengeneze mimi?
Harmonize atahusika kwenye muziki wako ambao sasa hivi unaenda kufanya kwa upande wote?
Hawezi kuhusika katika muziki wangu kwa sababu na management mpya inaitwa Lycos. Kwa hiyo yeye kama ataamua kusupport kama bro ambaye nimefanya naye kazi before, fresh.
Akiamua yeye, wewe uweze ukaenda kuomba labda kitu kama msaada, kama brother nini, unajua ile since kipindi hiko.
Ujue Ni brother, nitamwambia, nitamtumia post, nitamwambia bana bro, support yako ni muhimu. Hata poa kusupport atasupport. Yeah.
Mbona kama unaongea hivi atakapoamua kusupport atasupport. Hebu Bonga kwanza sasa hivi. Mara ya kwanza unapomwambia kwamba bro, mimi nataka kuwa official msanii, yani kama hapa studio, kuna kapengo fulani hatutosikia tena ile Bonga. Alikujibu kitu gani labda? Au kuna neno gani alikumbuka alikwambia ulipomwambia hiyo habari?
Aliniambia naomba nisikize nyimbo zako.
Alikwambia?
Naomba nisikize nyimbo zako.
Sasa kwako wewe.
Akasema kwa Bongo uko fresh, unaweza ukaanza kuimba sasa hivi.
Unajua kuna ile fresh ile, fresh fresh, au kuna ile mdogo wangu umetisha.
Yeah, ni fresh kabisa, yani fresh, anakubali na naamini uwezo wangu pia. Kwa hata nikiondoka siku ambayo naondoka aliniambia pambana, muziki unaweza, kwa pambana ili mradi ufike malengo yako, kwa sababu mimi na tumetoka mbali mpaka hapa tulipofika, tujue gombana, tujue kufanyana vitu vyetu tofauti. Kwa pambana mradi ufike ndoto zako mdogo wangu, fresh.
Hamna ugomvi wowote haja kuruhusu kishingo upande labda.
Sijajua labda rohoni mwake, lakini tulivyoongea hivi, ni fresh.
Hamna madeni yote mnaodaiana pale.
Hapa.
Kwa sababu hiyo tumeiona juzi juzi kati hapa imetusumbua sana bwana Kiba na nani kule wote. Kwako wewe haipo hiyo. So baadaye tunakuja kuona ngoma zinatoka huku, unaweza kusema mwanangu je, wewe hujalipa hii ngoma inatoka afu bila ruhusa yangu.
Hapana.
Hamna ngoma yote mnaodaiana.
Hapana.
Zote kila kitu malipo yako fresh.
Fresh.
Kwa hiyo wewe na Harmonize poa yani.
Fresh yani kabisa.
Sije tukasikia mengine Bonga.
Hapana bana.
Na yeye kakubali kakunjua.
Kirosa.
Nimeona kuna msanii ambaye amekuja hapa ametokea Nigeria, nimepewa za chini chini. Yule ni nani? Ni mshikaji wako au ni vipi?
Ya, ni msanii, ni mshikaji wangu pia. Ni msanii pia, ni mkubwa pia kwa Nigeria, sababu ni mtu ambaye kafanya kazi na kina Runtown, kina Davido, kina Zlatan.
Mwanangu amepiga nao collab au?
Ya, anaitwa Superstar X.
Superstar?
S, Superstar S.
Okay, so
Na mimi naye tuna project zetu, so na wasanii wengi ambao nimefanya nao wametoka.
amekuja special kwa ajili ya hii event yako au what?
Ya, amekuja special kwa sababu hivi.
Kwa tunaweza tukaenda tukapiga naye story na vitu kama hivyo. Sasa hapo tutakuwa mkalimani wetu hapa. Hey bro, welcome, welcome Tanzania.
Yes.
You good?
Thank you. I am.
How you feel, man?
I feel great. It's beautiful. I love Tanzania. Beautiful country, great people. And yeah, I'm glad to be here.
For someone who see you right now, where are you from?
Yeah. I am from Nigeria. I mean, I actually flew all the way from Lagos, Nigeria, to be in Tanzania right now. So yes, I'm Nigerian. I'm from Nigeria.
I heard you have a lady, you have already doing a collab with a famous artist.
Yes.
Which who and who?
Yes. Bonga for one, number one.
From Tanzania and from Nigeria, maybe there.
Well, from Nigeria, I've worked with Zlatan. I have worked with Runtown.
Runtown.
Yeah, I've worked with DJ Jimmy Dat. I have some unreleased work with Davido. But yeah, I've done some work. I've done some work.
Which is something we see from Bonga. That's why you're coming to do something at work.
Well, you see, we got in the studio lately, and I just can't say like his sound is awesome. He's a great producer, and him working like on his own project right now, it's just like a whole new level. You know, it's like taking stuff to the whole new level, and I think that's great. And I'm happy and keen to get some work going with Bonga.
How do you know him? How do you know him?
Well, I've met Bonga through a mutual friend of ours who's also like in the entertainment industry, and she put me on his sound, made me listen to stuff that he's done, and I'm just like, nah, this dude is awesome. His music is great. I want to collaborate with him.
Yeah, it's a very dope, au sio? Bwana Bonga anatuhamia tukatoka kwenye producer alafu kama msanii sasa hivi. Bao kamshusha mtu hapa kutoka Nigeria. Mwanangu ni kitu so expensive na vitu kama hivyo. Tumshukuru sana mwanetu na kumpa pongezi na kumsupport, au sio? Anaitwa Bonga, alikuwa ni producer lakini right now ni msanii official. Bwana, hii ni Kaskazini Mix. We sign out.